Mkuu wa wilaya mwenyewe kaja hapa amefanya mkutano, hajawahi kusikia huo mgogoro, ndio anasikia leo. Haelewi kama kuna eneo la wafugaji linachukuliwa bila pimo viwanja, hajui. Hajui kama kuna wafugaji wanataka kuhamishwa wapelekwe kwenye eneo la pili ili naye akajiridhishe, halijui, ndio anasikia hapa. Kwa hiyo naelekeza DC asimamie kwenda kujiridhisha, taratibu zote zizingatiwe na kusiwe na uvunjifu wa amani wala kumvuruga mfugaji. Watu wamepewa hapa, wamezaliwa, ndio Saitoti hapa, wamesema wamezaliwa hapa, wamekuja kwa kwenye mimba. Na wenda mimba ametungiwa, maana hapa hatajui kama alitungiwa wapi huyu. Kwa hiyo lazima tuheshimu taratibu. Kama mlikuwa mnawahamisha wafugaji, mnaambia hapa tunataka kupima viwanja kwa sababu wao ndio liko upande huu, nyewe tunawapeleka huku, mngewachukua mkawapa hata wawakilishi wao, mkaambia tunawaleta hapa, kule ziko ekari 3,000 na hapa ziko 6,000, kaeni hapa, au 4,000 kaeni hapa, tumewawekea. Na kijiji kikajulishwa, wananchi wamejulishwa hivyo. Kwa hiyo jambo hili na mkabidhi DC na kamati ya usalama ya wilaya pamoja na wataalamu na mkurugenzi waje kulifuatilia tena. Wakikamilisha wakasema wafugaji ni kweli tunahitaji tulipanga, watakaa pale na ni eneo zuri, na wenyewe tumewachukua wamekubali. Watu ardhi tunaenda kupima, tumekubaliana, hamna shida. Wananchi tumekubali, waniletee taarifa, nitarudi tena hapa kwa jambo hili. Nitarudi hapa kwa jambo hili. Kwa hiyo afisa ardhi, kama hilo jambo achana nalo, umeshindwa kujieleza, unachanganya mambo, hukuweka utaratibu mzuri, ulifeli kwenye mipango ya